Nataka siku
Ungekuwa mrembo sana angekuacha hapa anifuate. Toka.
Eh, Mungu, unasikia venye amesema?
Eh, unaongelea sister yako hiyo?
Winnie, kaa chini. Kaa chini utulie.
Hebu kwanza.
Hmm?
Sasa sawa. Hizi ndo nataka kwanza fungua. Za job nimefika. Hiyo job utaiona.
Chukua, chukua.
Na kurudisha ushago, umesikia?
Niko na pesa, niko na do.
Umesikia hiyo dondo unakuwa
Hakuna, sijawahi mpea pesa.
Nafungua kazi zangu.
umekuwa ukimpatia pesa, si ndio?
Hmm? Ah,
Utazaa mwizi.
Mtoto. Hmm?
Utazaa mwizi.
Wewe utazaa mchawi. Hata utaizaa.
Haina shida.
lakini
Enda huko.
Eliza mchawi, utazaa mwizi.
mimi nasema mbele ya bibi yangu.
Mwizi wa kuiba watu wenyewe.
Hmm?
Ulinitoa ushago, nimekutoa ushamba wewe.
Mimi nilikuwa nimesema nimuombe msamaha pamoja na Winnie. Hmm? Ili mambo ikuwe sawa, turudiane.
Nimekutoa ujinga.
Sasa umepewa huyu mimba ataenda wapi?
Mimi simrudii. Huyu ni fala.
Simwachi, simwachi.
Simrudii.
Huyu ni baba mtoto wangu.
Na nimeenda. Usiwahi nipigia simu. Usiwahi niita kwa hii nyumba. Umesikia?
Bibi, lakini mimi nakupenda.
Bibi kitu gani? Naivas, kazi yako ni kuvaa Naivas hapa. Nyamaza. Ngisi usiwahi niita na wewe.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua Evans ulinipea kazi ukaniambia nitafute Winnie ndio akuja ombe bibi yako msamaha Sharon, ndio aone kama anaweza msamea. So na nishafanya kazi yenye Sharon pia alinipea. Si ulisema nitafute Winnie? So Winnie yako hapa. So utamuongelesha muone venye mtasolve hiyo maneno iishe. Au leo kila kitu itakuwa sawa Evans, si ndio?
Ah, kila kitu kitakuwa sawa kama umeshawaleta. Yeah.
Winnie umekuwaje lakini uko fiti?
Niko poa.
Uko poa.
Yeah.
Sharon uko fiti?
Niko tu.
Uko tu. So Winnie yako hapa. So ongea na yeye.
Nilikuwa nataka niombe msamaha. Juu ni yeye alinikosea. Eh, kukimbilia bwanangu, kuenda kumseduce ndo waanze hiyo biashara walianzanga hiyo biashara ingine. Aombe msamaha. In fact alale hapa chini. Nakuomba uombe hapa msamaha ukiwa umeilala.
Stop. Kichwa yako ni mzuri.
Nimekwambia uombe msamaha.
Akili yako ni mzuri kweli? Yeah? Mi bwanako alinipenda. So far niko na mimba yake. Hmm? Aliniambia huwezi pata mtoto. Kazi yako ni ya kunywa madawa madawa.
Hivyo ndio ulisema, hivyo ndio ulisema wewe. Hivyo ndio ulisema.
Mimi sijasema hivyo.
Ati kazi yangu ni kunywa madawa.
Mimi nilisema
Ati ako na mimba.
sisaka akuje ili tukaweze kuelezana maneno iishe.
We, hiyo ya mimba.
Hmm?
Hebu sema hiyo ya mimba.
Hakuna kitu kingine.
Eh, mimba iko.
So ulipeana mimba?
Kai. Mimi sikupeana mimba.
Na hiyo inasema.
Ilitoka wapi? Ni yako.
Si yake.
Hata aliniambia maneno mingi sana.
Eh, mimi
Kwanza vile ulichukua hizo funguo, acha nikuambie kweli madam, sasa ujuange, huna bwana, bwana ni wangu. Mzee wako sasa amekuwa wangu. Acha nikuambie, eh?
tangu lini? Tangu lini? Hmm?
Analalanga kwangu, anakulanga kwangu, ananipeleka out.
Hivyo ndio umekuwa ukifanya, si ndio?
Wewe unabaki hapa na mabuibui zako zinafika kwa miguu.
Hivyo ndio umekuwa ukifanya, si ndio?
Shemeji tulia. Mimi tangu lini mimi nikakupea kitu?
Shemeji kitu gani? Anasema ako na mimba yako, ni nini vibaya na wewe?
Siuzangi, infertile. Huwezi pata mtoto.
We kaa chini. We usiende huko.
Hiyo mimba lazima itolewe. Hiyo mimba lazima itolewe, sitaki.
Oya kaa chini. Hebu kaa chini.
Siwezi toa.
Tulia kwanza.
Hiyo mimba lazima itolewe kama si yake, si yake.
Sasa mdomo.
Sasa Winnie wewe si heshimu sister yako.
Nafikiria mimi ni mjinga.
Siwezi mheshimu, mwenyewe ajiheshimu. Kila wakati
Winnie,
Aenda huko.
sijui masimu masimu, bwanangu bwanangu, mzee wangu.
Winnie, Winnie kaa chini.
Na wewe ulienda kuwekana
Mzee wake kitu gani?
Winnie tulia kwanza.
mimba, uko na akili mzuri, ulienda kuwekana mimba, usijui kutumia vitu zingine, hujui kumwambia akunywe sijui
Hebu ngoja. Hmm? Winnie wewe.
Kwa hii dunia wewe peke yako ndio
nini.
Winnie mimi
umechukuliwa bwana.
Kwani
nasema hivi. Hmm?
Hmm?
Tulikuwa
uko na CD kwa nyumba?
Wanawake wako huku kwa manyumba wamechukuliwa
Baby,
Uko na kichwa mzuri wewe.
mabwana wananyamaza.
Na wewe hukutumia hizo vitu kwa nini?
Unajua
Nini baya na wewe? Mbona hiyo mimba iliingia hapo?
Eh.
Iliingia aje na wewe?
Juu ya utamu.
baby, sijakataa.
Utamu aliniambia wewe si mtamu, wewe si mtight.
Hivyo ndio ulikuwa unasema.
Hujui style.
Oya oya.
Winnie, shemeji.
Ukifika kwa kitanda unajiekelea tu kifo ya mende.
Shemeji kaa chini utulie. Mimi nakwambia hivi.
Hivyo ndio umekuwa ukisema hizo vitu.
Sio nasema tulikuwa na yeye.
Hivyo ndio umekuwa ukisema hizo vitu.
Sijakataa nilikuwa na yeye. Lakini sasa hii mambo na mimba sijui hata nilikwambia aje. Hmm? Nilikwambia
Aje
Ulimwambia
maneno iishie huko.
atoe.
Hmm?
Siwezi toa mimba.
Ni nini umefanya tena?
Uko na pesa.
Winnie, hiyo mimba lazima utoe.
Bwana
Unataka tena
Hiyo mimba lazima utoe.
yako ako na pesa.
sister yako asema aje?
Bwana yako ako na pesa
Utaitoa.
Hmm?
atalea mtoto.
Utaitoa. Kama uko na mimi utaitoa.
Siwezi toa.
Ni mimi nimekwambia
Siwezi.
We, mambo yenye tulikuwa tumesema huko.
utaitoa wewe. Na wewe ulienda kuwekana mimba kwani hujui vitu zingine?
Mbona tena ukaleta hapa?
Sasa mtafanya aje?
Huyu mwanamke ni kiherehere sana.
Nikielewa nini wewe ulienda kukupa wewe ukienda kwa wewe si sister yangu.
Hata mi si sister yako, unakaa aje na hiyo sura yako inafanana hivyo?
We, achana kukombana na sister yako.
Wewe ulitoka wapi? Hmm?
Hmm? Mimi nilikuja nilikuita hapa we
Kwa hii bwana hata hatukutambui. Wewe ulikuja na mama yako, kwa kuzaliwangi watu wako na hiyo tabia. Chunga.
Winnie,
We.
Muone vile anakaa.
Winnie, Winnie, nilikwambia ati.
Oya.
Hmm?
Eti huyo alikuja na mama yake.
Winnie nilikwambia ati. Hmm?
Si ni sister yako?
Unaweza kumkonezea macho atoe ball kwa nini?
Sister kitu gani?
Kama iliingia si iliingia. Si ulikataa kunipatia. Si ulikataa kunipatia.
Wenyewe uzai.
Utanyamaza pia wewe, utanyamaza. Umesikia? Utani insult nikiwa kwangu.
Kaa chini.
Hii nyumba ni yangu, nitafuta na yeye, umesikia?
Mimi nilikwambia aje?
Hiyo drama sasa.
Nilikwambia aje Winnie?
Unajua drama hizi saidia.
Umesikia?
Winnie, nilikwambia aje?
Umesikia wewe?
Siwezi kataa, mimba ni yako. Siwezi.
Hiyo mimba ni yake. Hiyo mimba ni yake.
Sasa unakuja hapa mbele ya sister yako unaanza kumwambia maneno gani?
Siwezi ficha. Mficha uchi azai. Siwezi ficha, mtoto utamlea aje kama nimeficha?
Na kama mama- Na pesa yenye nilikupea uende utoe mimba.
Atoi nini? Atoi, atoi. Tulikataa kuileta.
Huyu mtoto nguo.
Atoi. Na wewe nguo kitu gani? Hiyo kitu nitaitoa na utajua. Umesikia wewe? Nitoke nini wewe?
Usipige, hebu kaa chini.
Mimi nakuanga shida yako, na wewe nyamaza.
Kuja ukae chini, kuja ukae chini.
Ati ati amenidunga.
Bro,
Unafanya.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Winnie.
Winnie usipigane.
Lazima uitoe.
Winnie msipigane hapa.
Hiyo mimba lazima atoe.
Kaa chini.
Nikae chini nini na wewe nyamaza.
Sasa unajua
Mimi nilikwambia utoe mimba. Sasa ni nini? Hiyo pesa yangu ilienda wapi?
Siwezi toa, siwezi toa.
Hmm? Sasa unaona venye
Siwezi toa hiyo mimba.
Sasa utafanya aje?
Uleta shida.
Huyu nitamtoa hizi manywele hizi zinaparara hivi kama sijui nini.
Mjinga wewe.
Wewe umenikosea.
Nyinyi wote ni malaya.
Mimba ungepea bibi yako
Umenikosea sana.
Wote ni malaya.
atengeneze nywele.
Umekosesha Umekosesha amani sana.
Ni malaya. Unawezaje kula demu? Unawezaje kula demu bila kondomu? Wewe akili yako ni mzuri.
Ni mzuri kabisa.
Eh? Mzuri kabisa nini?
Kaa chini.
Nilikuwa
Wewe.
Bro, Winnie, Winnie hebu kaa chini.
Wewe. Umesikia?
Unajua mkiendelea hivi hatuta solve kitu hapa.
Mimba si yake.
Yangu nitakukonga.
Siamini. Huyu ni mtu aizalisha kama nimekaa na yeye hizo miaka zote. Mbona imekuwa kwako? Ni yako na shida si mimi.
Kaa chini, mkae chini.
Hiyo mimba si yako. Umesikia? Mimi sikai nasimama, niko sawa.
Mimi.
Kazi yake ni kuvaa mini skirt.
Unajua sasa mkifanya hivyo
Huyu ni bibi yako, mimi si bibi wako. Umesikia?
Nimekuja hapa hivi ili tuzungumze maneno.
Usiniite wewe. Nini bana? Kwanza uko na mimba nje, uko na akili mzuri wewe. Kwani hujui kutumia kondom?
Mimi nilikukataza aje? Hmm? Nilikwambia aje?
Siwezi
Sasa nikakupea uende
Kaa chini, kaa chini.
Siwezi ficha mimba, siwezi,
Kwa nini hukutoa mimba?
Kaa chini.
siwezi.
Nenda ona tena
Ndio maana ako na mimba nje.
Evans, kaa chini.
Uko na akili mzuri.
Kaa chini.
Mtoto.
Cheki.
Uko na akili mzuri.
Unajua mkiendelea hivi
Tukiendelea nini na wewe nyamazia. Wewe unaona hii mimba ni kweli. Oh.
So bro, tuseme tu kweli. So ukweli ulipeana mimba nje.
Lia.
Mjinga wewe.
Ndio.
Wewe ni malaya. Umesikia?
Nilifanya,
Kifo wewe.
Umefanya nini? Umeacha kwa nyumba.
Kibahati mbaya mimba ikapatikana.
Kula wanaume wenyewe nje.
So that nilikuwa nimempea pesa akaweza mimba
Juu mimi ni mrembo.
Urembo kitu gani Unakuwa na sura mbaya.
mimba. Sasa sijui kwa nini tena amekuja naye
Wewe ni mjinga wewe.
Tengeneza sura bwana arudi kwa nyumba.
Wewe mjinga.
Unataka watu wakuambie vile mwanamke anafaa kuishi na mwanaume wake.
Enda huko, enda huko kufe. Na usiwahi niita hapa.
Wewe fufuka.
Umesikia?
Enda
Usiwahi niita hapa. Mimi si bebe wako meno kubwa wewe.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda lakini
Usiwahi niita. Unanipenda nini macho hii inakaa kama ya chura.
Na umeniweka aibu sana.
Aibu ni wewe na mimba zako zinakaa utazaa
Wewe.
Sister yako ndiye alifanya.
kiwete, utazaa kiwete.
Sasa haina za kuslap saa hii.
Utazaa kiwete, utazaa kiwete.
Wewe. Ni nini wewe?
Tutulie.
Hata kama ni shemeji nakukonga vizuri sana. Nini yenye umefanya hapa?
Mimi siwezi rudia. Ona hakuna kuharibu time.
Bro, kaa chini.
Siwezi rudia mjinga. Siwezi rudia mjinga mimi. Wewe nitarudi kwetu. Nitarudi kwetu, nitarudi kwetu.
Nakwambia.
Mimi si kwenu, nitarudi kwetu mjinga wewe.
Pole.
Tulia.
Fala, wewe ni nini mbaya? Na wewe mnyamaza unanichukua nini wewe? Niache.
Tulia.
Mimi si bebe wako, umesikia? Unaweza enda
Sharon, wacha nikwambie, wacha niwaambie venye tunafanya. Wacha niwaambie venye tunafanya. Wacha niwaambie venye tunafanya tumalizie story. Cheki. Bro, unajua bro kuna makosa. Unaelewa? Sharon, tulia. Bro kuna makosa, si ndio? Unajua hizi vitu zote mbona uko unaambia bibi yako hata kama ulifanya accidental. Sasa unaona Winnie amekuja kusema hapa ulimpea mimba.
Sikuwa najua. Sikuwa najua kama hii maneno inaweza happen. Na nikaambia hata Winnie kama mimba imepatikana, nikampea pesa.
Ya kutoa.
Aende atoe.
Atoe nini?
Bila
Hujui kutumia dawa.
Sasa wewe unaona ataomba msamaha.
Siwezi huwa mtoto innocent.
Wewe unaona
Innocent kitu gani?
Mwenyewe bibi yake hazai, mimi nataka mtoto.
Hapo hapo hata utazaa mwizi. Utazaa mwizi.
Wewe utazaa mchawi.
Haina shida. Eliza mchawi utazaa mwizi.
Lakini mimi nasema mbele ya bibi yangu.
Mwizi wa kuiba watu wenyewe.
Mimi nilikuwa nimesema nimuombe msamaha pamoja na Winnie.
Nimekutoa ushamba wewe.
Ili mambo ikuwe sawa, turudiane.
Sasa umepewa huyu mimba ataenda wapi?
Mimi simrudii. Huyu ni fala.
Simwachi.
Simrudii.
Huyu ni baba mtoto wangu.
Na nimeenda. Usiwahi nipigia simu. Usiwahi niita kwa hii nyumba. Umesikia?
Bibi, lakini mimi nakupenda.
Bibi kitu gani? Naivas, kazi yako ni kuvaa Naivas hapa. Nyamaza. Ngisi usiwahi niita na wewe. Mbona nakwambia hata kama natuma mtu.
Ataitoa na utanikumbuka.
Siwezi.
Wewe enda kama nini? Wacha story nyingi. Bro, sasa mimi wewe uko na makosa bro. Kila mahali.
Nimeshindwa venye nafanya.
Eh?
Mimi pia nimeshindwa venye nimefanya. Sasa Winnie, hii ni nini?
Sasa tungeficha aje mimba na ni yako?
Winnie, shida ni nini sasa? Ona venye umefanya kwa nyumba.
Unajua vile utajipanga uongee na bibi yako muelewana na ujipange vile utalea mtoto wako. Mimi siwezi kulelea mtoto.
Na venye mimi nilikuwa nimekupea heshima yangu kama shemeji nikakuleta kwa nyumba yangu.
Hata saa hii tunaheshimiana juu umenipea mimba, niko na mtoto wako, bibi yako hazaangi.
Hapana, kitu yenye mimi ninafanya. Bro, mi kitu mimi nasema tu.
Ama ukubali tu kuishi na wewe muache.
Mimi haina haja mimi ni tuendeleane na huyu sister yake. Mimi maybe tuongee na wazazi wake kwa sababu mambo imechemuka tena. So kwako Winnie, mimi nakuondoa uende. Mimi nitaongea na wazazi wako.
Basi nikiondoka ujue mtoto wako mpaka utalea. Sawa? Utalea mtoto wako.
Nimekwambia tu enda, tutaongea. Sawa?
Msipigane.
Enda tu.
Msipigane please hapo.
Enda tu. Tutaongea na wewe baadaye.
Bro, sasa utanilaumu tena. Huyu ameacha simu yake hapo.
Mambo imekuwa ngumu. Hata mimi ninalia. Sijui nifanye nini. Kwa sababu huyo bibi yangu nampenda sana. So itabidi tu mi nipikie wazazi wake ama tufanye venye tunajua hii wazazi wake wajue, tuongee nao.
So unajua pia shida ni umepeana mimba na sister yake. Oh, sister wamezaliwa tumbo moja kweli ama ni huyo mwingine nasikia anasema sijui mwingine alikuja na mama yake sijui nini. Ndio maana ameonyesha madharau.
Kumuonyesha madharau ni kama huyo mwingine walikuwa wananiambia huyo mwingine alikuja na mamake. But huyu mwenyewe ndio wa yule wazazi wenye sasa natakana tu tuongee nao. But huyo mwingine alikuja na mamake tu. Yeah.
So next thing ni nini?
Mi kitu yenye mimi naambia tu maybe tupikie wazazi wake. Mi tuende tuongee nao, niwaombe msamaha na tujue venye itakuwa. Yeah.
We. So guys manze, mambo imekuwa ngumu ngumu, hata mambo ingine ya mimba ndio imetokea. Sasa sijui itakuwaje kama wazazi wao mademu watafikiwa, tutaona venye tutafanya mambo ikuwe sawa. So manze, make sure umesubscribe, like, comment and share the video guys.